Ndugu wanafamilia wote, waumini wote, tumsifie Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na Vicar General, tarehe ya leo ni tarehe ambayo inakumbukwa sana na kila Mtanzania na kila Mwafrika na dunia yote kwa ujumla. Haikumbukwi kwa bahati mbaya, inakumbukwa kwa sababu ni tarehe ambayo dunia tulipatwa na msiba mkubwa. Msiba wenyewe ni wa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, ukiwasikiliza wote waliosema, kila mtu alikuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kujua kuwa kuna misa hii takatifu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumbukizi, mimi amenituma salamu kwa familia, Mama Janet, watoto na ndugu wote na wanachato wote, kuwa yeye mwenyewe binafsi na serikali yake tunaendelea kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli si tu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama kiongozi aliyeweka misingi ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza. Miradi mbalimbali ambayo Dr. Magufuli aliibuni, ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere mwaka 2018 wakati ameenda kuliwekea jiwe la msingi, Dr. Samia Suluhu Hassan amesukuma ujenzi ule umefika mwisho. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na ndoto ya kuwaunganisha Watanzania kwa reli ya kisasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ndoto hiyo na ujenzi wa kipande cha reli kutoka Dar es Salaam, mmeona majaribio yamefanyika. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa watu wa kanda ya Ziwa, mikoa ya Geita na Mwanza, ilikuwa inamkera sana kuchukua muda mrefu kwenye kivuko cha Busisi. Akaamua uanzishwe ujenzi wa daraja kubwa kubwa sana. Nafurahi kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ujenzi huo na sasa uko zaidi ya 80%. Wapendwa wanachato, Mheshimiwa Rais alivyosema kazi iendelee, alikusudia kuyaendeleza maono aliyokuwa nayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia wanachato na Watanzania wote kwa ujumla kuwa kile alichokibuni Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayaendeleza yote hayo kwa kasi kubwa ili tuweze kumwenzi kwa vitendo rais wetu ambaye kwa kweli Watanzania walimpenda sana.